Naam, Kinyago, mara baada ya wapinzani wenu kupangiwa grupu na kuona wapinzani wenu mnaenda kukutana na wapinzani wa aina gani, maoni yako yakoje na unaiona nafasi yenu kufuzu kwenda hatua inayofuata?
Bila shaka sina wasiwasi, sina pressure, naiamini Simba yangu. Kwanza nilikuwa napenda sana Waarabu wajichanganye kwa sababu Waarabu hawana nafasi nzuri kwa Simba. Yaani kidogo wangetupangia weusi wenzetu tungesumbuana nao, lakini Waarabu kama tumefunga Al Ahly bila shida, tumeshacheza na Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Waarabu wote wagumu mno, ndo role model wa Afrika. Kwa hiyo hao waliojichanganya kwetu Simba tutawatoa bila shida. Yaani hatuna wasiwasi kutokana na kikosi chetu cha Simba, tumesajili vizuri, tuna washambuliaji wa kutosha. Yaani sisi tuna cabinet full mkoko. Nakwambiaje, Waarabu wamejichanganya. Watanzania wapenda mpira wajiandae kwa kuipokea Simba yao, wajiandae kwa kuishangilia Simba. Watuamini kwanza sisi mashabiki tunachozungumza bila shida kwenye Simba. Sisi tuna jicho la mbali zaidi kwenye uwekezaji ambao tumefanya. Viongozi wetu wametufanyia uwekezaji mkubwa wa hali ya juu, tumesajili wachezaji kweli kweli, tuna washambuliaji, tuna golikipa, tuna mawinga wa kutosha. Kwa hiyo nasemaje, Kinyago Tabata, Waarabu safari hii imekula kwao. Waarabu safari hii wamejichanganya. Yoyote Mwarabu aliyoingia kucheza na Simba tunamtoa, tunamnyoa mapema kabisa.
Ila Kinyago mnyonge anaonekana kama Bravo hivi.
Hapana, mimi nakwambiaje, Simba kwa Simba hii, watu watakufa kuanzia goli 3 kwenda juu. Yaani bila shida. Kwanza tutawapokea kwa mahaba. Tutawakaribisha Benjamin Mkapa, sehemu ya machinjio ali maarufu Lupaso. Tutawakaribisha na tutawanyoa bila shida kabisa.
Okay, shukrani.
Asante sana.